Kuna sala chungu mzima za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zote zina maajabu yake na zote zina mambo yake makubwa. Siku moja ilikuwa tunazungumzia kuhusiana na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada yetu mmoja akatuambia kwamba ni siku chache kabla nilipata matatizo ya kuonana na daktari mahala, na nikawa kama siku ya nyuma yake nimesikia fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Sheikh, na nilipokwenda nikasafiri kwenda kumuona daktari ambaye ni mtaalamu katika masala yale ambayo yakinisumbua mimi. Kwa bahati alipofika daktari yule, kumuona kwake ni shida, ukae foleni, upewe kipande, na pengine unaweza kukosa nafasi, labda uje wiki inayofuata. Na yeye akawa ni mwenye kuelekezwa kuja wiki inayofuata. Ametoka kisiwani Pemba, kasafiri kutoka mbali na kule ugenini amepanga tu kwamba akapate huduma ile na kuona daktari, pengine kupangiwa matibabu au dawa. Kwa muda mfupi, hakuwa mtu wa kukaa sana ugenini, lakini pia ni mtu wa kazi, ni mwajiriwa, hawezi kukaa mahala kipindi chote. Sasa kwa kweli alivunjika moyo kidogo kuambiwa na mtu wa mapokezi pale kwamba kutokana na watu kuwa wengi itakuwa vigumu kuonana na daktari, kwa hiyo itabidi ungojee wiki ijayo, katika foleni hiyo itakuwa wiki ijayo. Kwa kweli alirudi akakaa kitako mahala pale pale, hakuondoka, isipokuwa alikaa maeneo pale hospitali pale pale kwenye bao, akawa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatusimulia, anasema akawa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Kwa bahati mara tu yule mtu wa mapokezi, maana alikuwa anamswalia Mtume bila ya idadi, anamswalia tu Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Anasema hivi wakati yule dada anamwita pale wa mapokezi, njoo njoo mara moja. Alipofika maeneo yale kwenye reception pale, akamwambia hebu chukua kipande, ingia kwa daktari mara moja. Maana yake naona yani kama vile maajabu makubwa, akapewa nafasi ambayo hakupewa wala hakutegemea kuipata kwa wiki ile, hadi wiki nyingine pale akapewa kipande, akaambiwa ingia kwa daktari. Subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Dada yule akaingia kule katika chumba cha daktari, akaonana na daktari, akatoa maelezo yake, akachukuliwa maelezo yake, na baadaye akapewa mwongozo wa kipi kifanyike baada ya kusikilizwa. Anasema haamini hadi daktari yule pia akamwachia nambari zake za simu, akamwambia chukua nambari zangu za simu, kukiwa na zaidi yoyote basi utanipigia. Hadi nambari ya simu ya daktari ambaye shida kumpata pia na yeye amepewa kwa sababu tu ya kumswalia. Hivyo huo ni mmoja tu katika mifano mingi ambayo imetokea kwa watu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhiki za njaa, dhiki za ufakiri, dhiki na mambo kadha wa kadha ambayo mtu hukutana nayo. Hata wewe ambaye una maradhi, kaa kitako kumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi shida zako zile zitakuondokea. Jiwekee utaratibu wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam walau mara 1000 kwa siku. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukaona ni nyingi kwa sababu hujazoea na ni jambo zito, hujaweza kujiwekea utamaduni huo, utaratibu huo. Lakini kama utauweka utaratibu kama huo, basi hili ni jambo jepesi na utalifanya kwa mapenzi, na utakuwa na shauku na utakuwa unajisikia utamu na ladha kwa sababu unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utaona matunda yake. Na kadri unavyoona matunda yake, basi huhitaji kusimuliwa wewe, bali wewe utakuwa ni shahidi ambaye umeyapitia yale ambayo yatakuwa yamo ndani ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata alkiram, basi insha Allah itoshe kuyafahamu na kuyazingatia baadhi kwa kuzisikiliza baadhi ya fadhila za salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah atujalie, atupe ithbat na ndimi zetu ziwe ni zenye kumtaja sana na kumsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika durusi zetu zinazofuatia insha Allah tutakuwa tunazungumza fadhila na mifano hai mbalimbali ambayo watu walipitia kutokana tu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na sharaf.